Kwa majina naitwa Abdon Mapunda, ni mkuu wa idara ya mazingira na usafi halmashauri ya manispaa ya Ilala. Leo hii ni siku ya Kajenjere Family Day. Hii siku ni muhimu sana kuwafanya wafanyakazi na uongozi wa Kajenjere kujikuta wako pamoja, na jambo hili ni jema sana kwa sababu lina sababu nyingi la kufanywa. Kwanza ni kuimarisha mahusiano yaliyopo kati ya watumishi wa kampuni ya Kajenjere, lakini pia ni kuongeza ile hari na motisha ya watumishi kwa maana ya kupata kuwa pamoja na uongozi, lakini pia nao wanajiona ni sehemu ya familia hii ya Kajenjere. Hili ni jambo kubwa, si jambo dogo. Kama kwa mwaka wanakutana mara moja, hii inawafanya kwamba wazoeane wenyewe kwa wenyewe na kuamsha ari katika utendaji wao wa kila siku. Ni jambo zuri sana linalofanywa na kampuni hii. Hii kampuni inaonyesha mwelekeo wapi inakwenda, inaonyesha miaka hata 10 mbele, inajua kwamba inakwenda kufanya nini. Kwa hiyo kwenye swala la industry ya taka, Kajenjere Company Limited inaitendea haki kwa sababu inaonyesha dira, na hii dira inavyoonyeshwa ina maana kwamba kuna haja ya makampuni mengine pia kuiga mwendo huu wa Kajenjere, kwa sababu kwa kufanya hivi wanaweza wakamudu kwa kiasi kikubwa sana utendaji. Kwenye taka kuna changamoto nyingi sana. Kuna uzalishaji mkubwa wa taka. Kwa mfano, kwa maana ya Dar es Salaam tunazalisha taka almost tani 4600. Kwa manispaa tu ya Ilala inazalisha tani 1100. Hizi bila kuwa na makampuni ambayo yenye nguvu kama haya Kajenjere, kwa maana ya rasilimali watu, miundombinu na management, hatuwezi kufanikiwa kwenye hili. Kwa hiyo motisha huu anaofanya na jambo hili analofanya si jambo ambalo anajitendea yeye kama management, lakini anaitendea kampuni Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo makampuni mengine yaige mwenendo huu, ni mwenendo mzuri, hata sisi inatufariji ambao tunaosimamia kwenye industry hii ya taka. Kwa hiyo niseme tu kwamba nampongeza sana kwa kazi nzuri anayofanya na wengine pia waige.
Uko serikalini na uko kwenye idara ya mazingira, na tunaona kwa kweli kwa Dar es Salaam changamoto ni kubwa, especially makampuni yanayozalisha vinywaji zenye taka ambazo haziwezi kuharibika. Tulipiga marufuku mifuko ya nailoni, lakini tunaona sasa hivi kuna vile vinywaji hasa vile vya energy, zile chupa zake zile haziwezi kuharibika. Labda nini wito wako sasa, na ni nini wito wako hasa kwa makampuni kama haya yanayofanya usafi na kukusanya, na pia kwa makampuni yanayozalisha bidhaa kama hizo?
Kwa kifupi, kwenye sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 imeeleza bayana, kwa kitaalamu inasema responsibility ya taka iko kwa mwenye yule anayezalishaji, mzalishaji. Kwa maana hiyo basi kila kampuni inapaswa ichukue hatua kwa kile kinachokizalisha. Makampuni mengi sasa hivi yameanza kurecycle hizi taka, hasa hizi chupa za plastiki na mifuko ya plastiki ambayo inazalishwa kwa ajili ya vifungashio. Kwa hiyo wito wangu kwa makampuni ni kwamba lazima wawajibike na zile taka wanazozalisha na wazitengenezee mfumo mzuri wa urejelezaji ili yaendelee kutumika kwa matumizi zaidi, kwani taka yenyewe ni mali, lakini vile vile ikitumika mara ya pili unapunguza pia mazingira kuyafanya yawe masafi.
Mimi naitwa Matthew John Andrea, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company ambayo tunafanya kazi katika manispaa hii ya Ilala katika kata ya Kariakoo na Buguruni. Lakini pia tunamshukuru Mungu tuliweza kupata kazi katika mkoa mwingine, mkoa wa Morogoro. Kwa kitu kubwa ambacho tulikifanya katika hii siku ya leo ni family, tumeita Family Day, jinsi ya kuweza kukutana sisi kama familia, ikiwepo mandugu, marafiki, hasa tuna taasisi ambayo tunafanya, kwa mfano tunafanya kazi katika manispaa hizi, tupo nao hapa, tumejumuika nao, jinsi ya kuweza kukutana, kubadilishana mawazo na kuweza kuangalia jinsi gani tunapokuwa tunafanya kazi. Katika kazi zetu tunazofanya zina changamoto nyingi. Tunafanya kazi hizi unakuta Kukutana inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna watu wanaingia usiku, wanaingia mchana. Kwa hiyo kuna kazi nyingi, lakini tunapoweka siku moja katika mwaka tunakutana kama hivi, tunaweza kubadilishana mawazo, watu wakatambuana. Hii yote tunaepusha kuweka zile tofauti kwamba hawa watu wa huku, hawa watu wa huku, lakini tunapokuwa tumekutana inakuwa ni jambo jema zaidi. Tunaweza kukumbushana, kuelekezana na kuleta upendo, kwa sababu hii jambo ni la upendo. Kuangalia hata anapofanya kazi katika sehemu fulani, yeye mwenyewe kama mfanyakazi inamuonyesha kwamba ni kwamba anathaminika na anajua, kwa sababu unajua zamani kazi kama hii ya taka watu walikuwa wanafanya imewekwa kama watu wa aina fulani, labda watu mateja, watu wasiosoma, wasiofanya. Lakini ukiangalia tuna vijana sasa hivi ambao ndio sasa hivi wameibuka. Wakati kazi kama hizi kipindi cha nyuma zilikuwa zinafanywa na watu wazee waliokwenda umri. Lakini leo hii ukitizama kwamba walikuwa wanazungumza tu watu wenye umri wa miaka 40 waje wacheze katika mchezo wa kukimbiza kuku, wamekosekana. Jinsi gani kwamba sasa hivi hii kitu inaenda inapotea, kwamba sasa kazi sasa hivi sasa zinafanywa vijana kuanzia baada ya kumaliza masomo yao wanafanya kazi hizi miaka 18 na kuendelea, ndio tuko nao asilimia kubwa hapa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vijana kwanza wanafanya kazi kwa bidii, wanaipenda kazi yao, umeshaelewa, na wanajituma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa hamasa sisi, bwana, kwa mfano kama kampuni, kuonyesha jinsi gani hawa vijana wanafurahia kufanya kazi hii, ambayo kipindi cha nyuma hii kazi hii ilikuwa inaonekana kwamba ni baadhi ya kundi la watu fulani, watu mateja, wasio hivi, lakini sasa hivi ni vijana. Kwanza mimi nishukuru sana Manispaa ya Ilala. Manispaa ya Ilala wamekuwa bega kwa bega sisi kama kampuni ya Kajenjere, hasa kutupa ushauri, kwa sababu kama Kajenjere sisi sio kwamba tungeweza kuweza peke yetu tu, lakini pia hao wenzetu ni wataalamu zaidi katika industry ya taka, ni wataalamu kwa suala la mazingira. Jinsi gani ambapo sisi tunapotaka tufanikiwe, wao ndio wamekuwa kwa karibu mno. Kwa mfano hasa idara ya mazingira, mkurugenzi idara ya mazingira imekuwa karibu sana na sisi, mshanaelewa kwamba tunajaribu kupeana mawazo, wapi panachotakiwa tuboreshe, nini kifanyike. Tunapo wanaambia hapa fanyeni hivi, fanyeni hivi. Nafikiri mafanikio haya sio kwamba ya sisi tu, lakini wao kama idara, mshanaelewa, ikichukuliwa na ofisi nzima, mshanaelewa, ya mkurugenzi, wamekuwa ni hamasa kubwa, wamekuwa wao sasa, mshanaelewa, ndio taswira kubwa na mafanikio ya sisi mpaka kufika hivyo kwa hapa, kwa sababu bila wao nafikiri hatuwezi kufika hapa, kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Pili, katika siku kama hii ya leo tunaoifanya hapa inaleta karibu kwa sisi watu na kuwafahamu viongozi, kwa sababu sisi kama Kajenjere sio sisi wanafikiri kwamba Kajenjere iko tu hivi, lakini Kajenjere ina sehemu ambayo kama hivi idara ambayo zinahusisha ili sisi tuweze kufanya kazi. Kwa pametambulishwa hapa, kuna watu kutoka manispaa, viongozi kutoka manispaa ambao ndio tuko bega kwa bega kujaribu, kwa sababu kazi ya taka kwa ina changamoto kama unavyojua, umeelewa? Ina changamoto kubwa sana ambazo zipo, lakini hawa wanapokuja hapa wanakuja kujifunza mawaidha anayozungumza mgeni rasmi, wanaangalia jinsi gani. Kwa hiyo inawafanya wao kitu hiki kuona kwamba hii kazi ninayofanya sijapotea, mshaelewa? Yaani inamfanya afarijike na aendelee, mshaelewa, kuona kwamba hii kazi kumbe sio kwamba nilibahatika. Yaani tunataka tulitoe lile kwamba swala la taka ni kama ni kazi ambayo ilikuwa haipo. Kwa hiyo baada ya kusema hapo, mimi nasema nashukuru, lakini sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kwanza nishukuru manispaa ya Ilala na uongozi wote, na hasa mkuu wa idara Mr. Abdul Mapunda ambaye ndiye mgeni rasmi wa siku ya leo aliyefika hapa kujoin na sisi na kutupa hamasa, kuongea na sisi. Ameongea na hawa vijana, kaongea, katusia mambo mengi sana. Katusia mambo mengi sana, kawafundisha watu waliopo hapa wamepata vitu ambao walikuwa hawajategemea kupata sehemu yoyote. Lakini mgeni rasmi ametueleza vitu vya msingi sana. Naamini hawa vijana wametoka wamejifunza hapa. Kwa hiyo tuna hili ni darasa, somo darasa ambalo limekuja hapa kwa wataalamu ambao wapo, wameelewesha na wameelewa vizuri. Nafikiri tunaporudi tena mtaani tutafanya kazi vizuri zaidi na tutaboresha zaidi.
Naitwa Michael Mtaita, ni meneja mwandamizi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited, kampuni wakala wa usafi wa mazingira wa halmashauri za manispaa mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Tunajihusisha na masuala ya uzoaji taka.
Pamoja na ukusanyaji wa tozo zinazotokana na kazi hiyo tunayofanya. Katika kazi yetu hii ya usafi kwa maana ya kuzoa taka na kukusanya ada, tuna changamoto mbalimbali ambazo tunazipata. Lakini moja kati ya changamoto kubwa sana ni wananchi ama wafanyabiashara kutojua sheria za usafi wa mazingira. Kubwa zaidi, wananchi tunaowafanyia hii huduma hawajui kabisa uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Hapo ndipo shida inapotokea. Lakini pia katika kazi yetu tunayofanya, wananchi hawapendi kuchangia hii huduma ambayo sisi tunaitoa. Japo uchangiaji huko kwa mujibu wa sheria, lakini wananchi wenyewe hawataki kuchangia hii huduma. Mwananchi yuko tayari kulipia kingamuzi, kulipia umeme na kadhalika, lakini ukimwambia ada ya taka anadharau, anaona ni kitu ambacho hakina maana kabisa. Lakini hajui kwamba zile takataka zinapokaa kwake zinaweza zikamletea athari ya magonjwa mbalimbali ya mlipuko na kadhalika. Lakini hiyo wao hawaoni kama ni jambo la maana. Lakini kingine, kazi yetu huwa inadharaulika. Tunapofanya hii kazi huwa tunadharauliwa na watu wengi kwamba yule ni mzoa taka na kadhalika. Wanaona labda wazoa taka ni watu ambao hawana elimu au labda hawana cha kufanya kabisa, lakini kumbe ni kazi kama kazi nyingine, na wanafanya watu wenye elimu sana na watu wenye akili pia timamu ndio wanaofanya hii shughuli. Lakini pia changamoto nyingine, barabara zetu ambazo tunazifagia hazina pavement nyingi. Tunafagia mchanga, pembeni kuna mchanga mwingine, hata mtembea kwa miguu akiingia barabarani amerudisha tena ule mchanga. Kwa hiyo wenzetu, barabara za wenzetu nje zinakuwa zina pavement. Kwa hiyo ukifagia leo mchanga, huwezi kesho tena na kesho kutwa kurudia kufagia, kwa sababu kuna pavement, mchanga kuingia kurudi tena pale inakuwa ni kazi kubwa. Lakini changamoto nyingine, dampo ambalo tunalo litumia hasa kwa Dar es Salaam liko mbali na maeneo ya mji. Kwa hiyo unakuta ni kutoka sehemu ambako unafanya kazi kwenda dampo ni zaidi ya kilomita 30. Kwa hiyo ni mbali kidogo, changamoto ya kwenda na mafoleni na kurudi inakuwa ni mtihani pia. Lakini kingine, majengo yanayojengwa hasa haya marefu katikati ya mji yanakuwa hayana maeneo sehemu maalum ya kuhifadhia taka. Hiyo imekuwa ni changamoto kwetu tunapoenda kutoa huduma ya kuzoa taka. Unakuta majengo yamejengwa hayana sehemu maalum ya kuhifadhia taka. Hilo linapelekea sisi tupate shida ya namna ya kwenda kuzoa zile taka. Pia vile vile hata muonekano wa lile jengo, pamoja limejengwa kuwa zuri, halina sehemu maalum ya kuhifadhia taka. Imekuwa sasa ukiweka, kwa sababu kwa kimazingira ukiweka pipa tu la taka tu sehemu bila mpangilio inakuwa ni uchafu. Kwa hiyo tunashauri watu wenye mamlaka ya kutoa vibali vya majengo, majengo yote yatakayojengwa sasa walau hata kwenye ile ramani lazima wapitishe kwamba lazima iwe na sehemu maalum ya kuhifadhia taka, tunaita vizimba au chuti. Kukiwepo na hayo maeneo maalum, basi hata mji unaweza kuonekana kuwa mzuri, kwa sababu taka zitakuwa zimehifadhiwa sehemu maalum, nje zitakuwa hazionekani mpaka pale mkandarasi atakapokuja kupita kuzizoa. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo.
Okay, labda pamoja na changamoto hizo na vitu ambavyo mnafanya, tunaona mko tu Ilala na Dar es Salaam ni kubwa. Labda kama Kajenjere, mna mpango upi wa kupanuka zaidi kuweza kuchukua jiji lote Dar es Salaam na majiji mengine?
Mpango wa kampuni ni kuchukua maeneo mengi ya nchi, sio tu ya jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana tumeanza na kutanukia katika mkoa wa Morogoro. Morogoro tunafanya katika kata 12 kati ya kata 29 zilizoko manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo tunaendelea kutanuka kwenye majiji mengine na miji mingine midogo, na mwisho wa siku tuwepo kwenye nchi yote ya Tanzania, tuwe na matawi. Ndio tuna mpango huo, tuna mpango mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha kampuni inakuwa kubwa na kutoa ajira nyingi sana kwa wananchi wa Tanzania. Sasa hivi tumeajiri zaidi ya watu wa wafanyakazi 500. Kwa hiyo tunatamani kuajiri zaidi ya wafanyakazi 2000. Kwa hiyo ili tufikie kwenye hayo malengo ni lazima tutanuke kwenye maeneo mengi ya nchi ya Tanzania.